Naota mimi.
Unaota nini?
Kibu Denis mimi mbovu yule ananifungaje mimi Kibu Denis? Yule nani yule nani yule nani yule alinifunga mimi nani yule nani yule Enonga. Najiuliza jamani, Enonga mimi nifungaje jamani? Na ndio maana ile mechi ya tarehe 16 ilivyoisha baba sikulala mimi.
Sikuona, ulikimbia.
Nilienda nikakamata kimbinyiko Magufuli bus terminal pale, nikaondoka zangu Iringa. Naenda kuchungulia magoli ya Enonga, naenda kuchungulia goli la Kibu Denis. Kibu Denis mbovu ananifungaje mimi?
Mafundi.
Kuja kuchungulia hivi. Ala la la la, goli la Kinyemba la uchawi. Ndio maana babu yangu kule Iringa kule kanaambia rudi dele, na akasema rudi, akasema rudi.
Diarra alikuwa aone pale.
Nasema
Diarra alikuwa aone ile goli. Bonge la goli.
nani kafunga goli?
Kibu Denis.
Kibu Denis.
Drogba. Mwite Drogba.
Sasa Drogba tu, hata kule kwetu majua kuna mtu anaitwa Drogba. Sasa Simbilisi kwa taarifa. Nasema yani namtamani yule kafanya makosa makubwa sana kumkaba muuza visu. Kafanya makosa makubwa sana kumkaba muuza visu. Unajua wakati mimi nacheza naye pale, mimi nilikuwa nawaza kwenda kuingia nusu finali. Kumbe zangu ile linawaza kuchukua pointi 3 ambazo zina faida kwake. Sasa liulizeni, limechukua pointi 3. Je, faida ni nini? Baba kapanda mazao wamekula nyani yote. Kwa hiyo sasa Simbilisi siku ya finali, mimi naomba namuomba, yani namtamani mimi hata sasa hivi.
Unamtamani. Wewe unamwombea ushinde dhidi ya Azam.
Yani mimi namuomba Azam tena kwa heshima na taazima. Mimi nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, nikiwa pande za Majohe kule, namuomba Azam siku ya Jumapili, naomba jitoe mapema wasiende hata kwenye mikwaju ya penalti.
Unaonaje?
Namtamani, nataka nikamuulize Kibu Denis yale magoli alionifunga.
Kibu Denis fundi yule.
Ni fundi wa nguo, fundi wa nini?
Chini ya kocha Brazil.
Nimesema sio Robertinho anaitwa aitwa Robertinho, anaitwa Robati.
Robertinho. Robertinho, ngoja mzee wa Topolo kwanza. Robertinho unamjua? Robertinho.
Anaitwa Robati.
Mzee wa pira samba roketo.
Nimesema Samba Loketo, mimi nasema tarehe 16. Nasema mimi nilikuwa na mawazo yangu kwenda kuingia nusu finali na mwisho wa siku nimeingia mimi. Kwa sababu kwenye ligi huko nilijua ile toto ile yote niliacha lina furahi.
Nimesema kombe la loser ile lakini mkumbuke.
Kombe la Luza lipi hilo?
Ndugu yenu alisema ile.
Ili la shirikisho baba, lakini kwenye kombe la hilo kombe la Luza nani anaiheshimisha nchi sasa hivi?
Shirikisho.
Bendera ipo mikononi mwa nani?
Mebaki nyie tu.
Hebu angalia international, na ndio maana hata leo meneja wa uwanja alikuwa anaangalia. Nikiona nguo nyekundu jela. Na ndio maana Simbilisa hawezi kuja hapa. Sasa hivi Simbilisa akitaka kwenda Dodoma, hadhi yake Magufuli basi terminal anashindana na nyoka anatambaa chini sasa hivi. Anatambaa chini huko.
Na ile basi lao Mtwara ile.
Lakini nimesema hivi sasa hivi wanapanda vimbinyiko. Hata juzi nilikuwepo Mbagala nimeona wanapepea na kimbinyiko wanaenda Mtwara huko.
Si mazoezi bwana.
Nikasema huko ndo mazoezi. Angalia alivyocheza chupili chupili chupu chupu adundo. Yani sasa hivi ukitaka kujua mbovu. Juzi amekutana na mtoto wake na Mungu shamba la Bwana Mboza, lakini kambania kule. Sare.
Sema Onyango mnamuogopa?
Nikaona muuliza na baba Onyango.
Beki.
Ndio maana nimesema, ndio maana ukinisikiliza kauli yangu nimekuambia kwa heshima na taadhima.
Mtu chuma, mtu nusu.
Naomba siku ya Jumapili Azamu, najua wale watakutana shamba la Bwana Mboza bwana. Naomba Azamu ajitoe mapema, alafu tukutane pale Tanga, twende tukaulizane alinifungaje zile goli. Nimuulize zile goli alizonifunga hivi kwa uwezo wake binafsi au alitumia kinyemba.
Kwa hiyo screen protector na mwanza kipindi.
Nasema hivi ndugu yangu, yani yule mimi namtamani yule yake Mungu. Mimi nilimwacha furahi furahi kwenye pointi 3, lakini kwenye kubeba kombe la Golden Leaf, haki ya Mungu abebi walai. Nasema na ndio maana sasa hivi unaona sasa hivi wananchi wote sasa hivi. Yeye mtu ana Dodoma tunaenda Kibaha, Dodoma, Tanga sasa hivi ile tunakuja uwanja ndege. Lakini wale wenzetu hata kama anaenda Mbeya sasa hivi anapanda vimbinyiko kule. Sasa huo ndio tofauti kati ya watoto wa Mudi na sisi mabingwa watarajiwa wa kombe la ligi kuu, wa kombe la FA, nenda namdufua Tanga pale achomoki si huma kwenye kombe. Ndio maana hata mwe hapa amekuimbia mpaka nyimbo na hata mjuzi nilikuwa naimba nyimbo ke na Yanga tuingile tinome tinome na Mayele tuingile tinome.
Bana kie kabisa si.
Baba tunajinoma sasa hivi. Yaani tunajinoma, yaani sasa hivi
Mzee Utopolo, unakumbuka ile lete mzungu?
Na leta sasa hivi lete Mgunda, lete Robati. Lete
Sasa fanya hivi, mpe maua yake nani Mgunda.
Maua ya nini? Maua ya nini? Ya kufa.
Mwamba yule.
Mwamba kutoka wapi?
Mwamba kutoka Tanga yule.
Labda au mwamba labda matope. Nasema Mgunda tunakwenda Tanga pale kwenye nyumbani kwake.
Kwake kule. Ni ngome yake.
Mimi najua mkoa wa Tanga. Mkoa wa Tanga najua mashabiki wa Simba wako wengi wengi, watoto wa Mudi wale wako wengi wengi. Kwa hiyo mimi fainali hii na simtaki Azamu, namtaka Simbilisi. Twende tuka alifanya makosa kumukaba muuza visu, na ndio maana ukinisikiliza kauli yangu nasema kwamba ukimkaba muuza visu, angalia pita pita zako. Usije ukashangaa umepita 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 kuja kuchomokea mlangoni kwa muuza visu. Na ndio maana hata Rivers alinimkaba mimi muuza visu. Kazunguka kazunguka katokea mlangoni kwa muuza visu. Unaona nilichomfanya pale. Sasa hata huyu mtoto wa Mudi, naomba hiyo fainali namtamani iwe mchana, iwe usiku, yani iwe mbinguni, iwe ardhini au tukachezee katikati ya mbingu. Haki ya Mungu si huma. Namtamani Simbilisi mimi, haki ya Mungu.
Bana, shukrani sana.
Bwana waambieni marufuku kukanyaga international.
Na nimeongea na manager hapa. Saa 9 nipo hapa, nimemwambia ukiona nguo nyekundu weka ndani. Kama zamani atakuja kuwatolea mimi.
Rudia hiyo. Ukiona nguo nyekundu
Nikiwa kama rais wa, nasema nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, naagiza kwa meneja wa uwanja wa International. Nasema hivi kama rais wa wote, na kwamba meneja wa uwanja wa ndege, ukiona nguo nyekundu tena sasa wale wenye kinguo kila ilichokula mudi beach, kala kiuno, kala mbavu, kala miguu, kala utumbo, mapupu, bandama, kabaki za bichwa. Akiona jezi ile kamata, weka keko, tena sipita hata mahakamani.
Miezi mingapi?
Nasema hivi tena siende hata mahakamani, utakuwa usumbufu kwa hakimu, weka nani ukonga pale. Alafu anipigie simu, rais wa wewe, watu wako nishawaweka ndani. Sasa mimi uamuzi wangu mimi niwatolee na zamani, kwa sababu ukiangalia jamani, ni mzurulaji. Angalia kwenye ligi kazurula, karudi FA nenda na mdufua pale kwenye kombe lile la klabu bingwa kazurula, angalia limerudi liko hapa hapa. Sasa anakuja uwanja wa ndege kuja kufanya nini? Mwizi yule cha kubanga cha kubanga anasema kamata, weka ndani, meneja uwanja, rais wa wewe wote Tanzania. Na ndio maana juzi umeniona alichekeche. Nilikwambia nilichekeche nikachekeche, Mama Samia hata mwenyewe kachekeche, kakakuta timu mbovu ya Simbilisi katupa kule. Na ndio maana sasa hivi halipo. Kwa meneja wa uwanja wa ndege, ukiona njano na kijani ipe heshima, ukiona jezi nyekundu kamata, weka hapo nani hapo Ukonga, alafu marufuku kuja uwanja wa ndege hapa. Poa poa. Naota mimi.
Unaota nini?
Kibu Denis mimi mbovu yule ananifungaje mimi Kibu Denis? Yule nani yule nani yule nani yule alinifunga mimi nani yule nani yule Enonga. Najiuliza jamani, Enonga mimi nifungaje jamani? Na ndio maana ile mechi ya tarehe 16 ilivyoisha baba sikulala mimi.
Ulikimbia?
Nilienda nikakamata kimbinyiko Magufuli bus terminal pale. Nikaondoka zangu Iringa. Naenda kuchungulia magoli ya Enonga, naenda kuchungulia goli la Kibu Denis. Kibu Denis mbovu ananifungaje mimi?
Mafundi.
Kuja kuchungulia hivi. Ala la la la, goli la kinyemba la uchawi. Ndio maana babu yangu kule Iringa kule kanaambia rudi lele, na akasema rudi. Akasema rudi. Nasema
Diarra alikuwa aone ile goli.
nani kafunga goli? Kibu Denis. Sasa Drogba tu. Hata kule kwetu majua kuna mtu anaitwa Drogba. Sasa Simbilisi kwa taarifa. Nasema yani namtamani yule kafanya makosa makubwa sana kumkaba muuza visu. Kafanya makosa makubwa sana kumkaba muuza visu. Unajua wakati mimi nacheza naye pale, mimi nilikuwa nawaza kwenda kuingia nusu finali. Kumbe zangu ile linawaza kuchukua pointi 3 ambazo zina faida kwake. Sasa liulizeni, limechukua pointi 3. Je, faida ni nini? Baba kapanda mazao wamekula nyani yote. Kwa hiyo sasa Simbilisi siku ya finali, mimi naomba namuomba, yani namtamani mimi hata sasa hivi. Yani mimi namuomba Azam tena kwa heshima na taazima. Mimi nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, nikiwa pande za Majohe kule, namuomba Azam siku ya Jumapili, naomba jitoe mapema wasiende hata kwenye mikwaju ya penalti. Namtamani, nataka nikamuulize Kibu Denis yale magoli alionifunga.
Kibu Denis fundi yule.
Fundi wa nguo, fundi wa nini? Nimesema sio Robertinho, anaitwa Aitwa Robertinho, anaitwa Robati.
Topolo kwanza. Robertinho unamjua?
Anaitwa Robati.
Pira Samba Roketo.
Nimesema Samba Roketo, mimi nasema tarehe 16. Nasema mimi nilikuwa na mawazo yangu kwenda kuingia nusu finali na mwisho wa siku nimeingia kwa sababu kwenye ligi huko nilijua ile toto ile yote niliacha lina furahi.
Kombe la Luza ile lakini mkumbuke.
Kombe la Luza lipi hilo? Ili la shirikisho baba, lakini kwenye kombe la hilo kombe la Luza nani anaiheshimisha nchi sasa hivi? Bendera ipo mikononi mwa nani? Hebu angalia international, na ndio maana hata leo meneja wa uwanja alikuwa anaangalia. Nikiona nguo nyekundu jela. Na ndio maana Simbilisa hawezi kuja hapa. Sasa hivi Simbilisa akitaka kwenda Dodoma, kazi yake Magufuli basi terminal anashindana na nyoka, anatambaa chini sasa hivi. Anatambaa chini huko. Lakini nimesema hivi sasa hivi wanapanda vimbinyiko. Hata juzi nilikuwepo Mbagala nimeona wanapepea na kimbinyiko wanaenda Mtwara huko. Nikasema huko ndo mazoezi. Angalia alivyocheza chupili chupili chupu chupu adundo. Yani sasa hivi ukitaka kujua mbovu. Juzi amekutana na mtoto wake na Mungu, shamba la Bwana Mboza, lakini kambania kula. Sare. Nikaona Na baba Onyango.
Onyango mnamuogopa?
Ndio maana nimesema, ndio maana ukinisikiliza kauli yangu, nimekuambia kwa heshima na taadhima. Naomba siku ya Jumapili Azamu, najua wale watakutana shamba la Bwana Mboza bwana. Naomba Azamu ajitoe mapema, alafu tukutane pale Tanga, twende tukaulizane alinifungaje zile goli. Nimuulize zile goli alizonifunga hivi kwa uwezo wake binafsi au alitumia kinyemba. Nasema hivi ndugu yangu, yani yule mimi namtamani yule yake Mungu. Mimi nilimwacha furahi furahi kwenye pointi 3, lakini kwenye kubeba kombe la Golden Leaf, haki ya Mungu abebi walai. Nasema na ndio maana sasa hivi unaona sasa hivi wananchi wote sasa hivi. Yeye mtu ana Dodoma tunaenda Kibaha, Dodoma, Tanga, sasa hivi ile tunakuja uwanja ndege. Lakini wale wenzetu hata kama anaenda Mbeya sasa hivi anapanda vimbinyiko kule. Sasa huo ndio tofauti kati ya watoto wa Mudi na sisi mabingwa watarajiwa wa kombe la Ligi kuu, wa kombe la FA nenda namdufua Tanga pale achomoki si huma kwenye kombe. Ndio maana hata mmoja hapa amekuimbia mpaka nyimbo na hata mjuzi nilikuwa naimba nyimbo ke na Yanga tuingile tinome tinome na Mayele tuingile tinome.
Kie kabisa
Baba tunajinoma sasa hivi. Yaani tunajinoma. Yaani sasa hivi
Mzee Utopolo, unakumbuka ile lete mzungu?
Na leta sasa hivi lete Mgunda, lete Robert. Lete
Fanya hivi, mpe maua yake nani?
Maua ya nini? Maua ya nini? Ya kufa. Mwamba kutoka wapi? Labda au mwamba labda matope. Nasema Mgunda tunakwenda Tanga pale kwenye Nyumbani kwake.
Kwake kule.
Mimi najua mkoa wa Tanga. Mkoa wa Tanga najua mashabiki wa Simba wako wengi wengi, watoto wa Mudi wale wako wengi wengi. Kwa hiyo mimi fainali hii na simtaki Azam, namtaka Simbilisi. Twende tuka alifanya makosa kumukaba muuza visu, na ndio maana ukinisikiliza kauli yangu nasema kwamba ukimkaba muuza visu, angalia pita pita zako. Usije ukashangaa umepita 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 kuja kuchomokea mlangoni kwa muuza visu. Na ndio maana hata Rivers alinimkaba mimi muuza visu. Kazunguka kazunguka katokea mlangoni kwa muuza visu. Unaona nilichomfanya pale. Sasa hata huyu mtoto wa Mudi, naomba hiyo fainali namtamani iwe mchana iwe usiku, yani iwe mbinguni iwe ardhini au tukachezea katikati ya mbingu. Haki ya Mungu si huma. Namtamani Simbilisi mimi, haki ya Mungu.
Bana, shukrani sana.
Bwana, waambieni marufuku kukanyaga International. Nimeongea na manager hapa. Saa 9 nipo hapa, nimemwambia ukiona nguo nyekundu weka ndani. Kama zamani anakuja kuwatolea mimi.
Rudia hiyo. Ukiona nguo nyekundu
Nikiwa kama rais wa, nasema nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, naagiza kwa meneja wa uwanja wa International. Nasema hivi kama rais wa wote, na kwamba meneja wa uwanja wa ndege, ukiona nguo nyekundu tena sasa wale wenye kinguo kila ilichokula Mudi beach, kala kiuno, kala mbavu, kala miguu, kala utumbo, mapupu, bandama, kabaki za bichwa. Akiona jezi ile kamata, weka keko, tena asipite hata mahakamani.
Miezi mingapi?
Nasema hivi tena siende hata mahakamani, utakuwa usumbufu kwa hakimu, weka nani ukonga pale. Alafu anipigie simu, rais wewe, watu wako nishawaweka ndani. Sasa mimi uamuzi wangu mimi niwatolee na zamani, kwa sababu ukiangalia jamani ni mzurulaji. Angalia kwenye ligi kazurula karudi, FA nenda na mdufua pale kwenye kombe lile la klabu bingwa kazurula, angalia limerudi liko hapa hapa. Sasa anakuja uwanja wa ndege kuja kufanya nini? Mwizi yule cha kubanga anasema kamata, weka ndani, meneja uwanja, rais wa wewe wote Tanzania. Na ndio maana juzi umeniona alichekeche, nikwambia nilichekeche nikachekeche, Mama Samia hata mwenyewe kachekeche, kakakuta timu mbovu ya Simbilisi katupa kule. Na ndio maana sasa hivi halipo kwa meneja wa uwanja wa ndege. Ukiona njano na kijani ipe heshima, ukiona jezi nyekundu kamata, weka hapo nani hapo Ukonga, alafu marufuku kuja uwanja wa ndege hapa. Poa poa.